Atibatul Mujarrab Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu. Leo tumewaletea faida ya kuitumia Ayatul Kursiyu katika kutatua mambo yako mbalimbali mbali. Insha Allah. Ayatul Kursiyu ukiisoma katika wakati wa Zuhra mara 170, basi kwa hakika utapendwa na watu wa mji wako, yaani utapendwa na watu ukiwa unapendelea kuisoma wakati wa Zuhra basi utapendwa na watu. Lakini pia vile vile Ayatul Kursi ukiwa unapenda kuisoma wakati wa Zuhar basi utapanda daraja hapa duniani na utaepukana na mambo mingi mabaya ambayo madhalimu ama watu wabaya makafiri wana kupangia nayo ya kupate. Lakini na kama unafikiwa na mitihani, shida ambazo zinahitaji utatuzi, basi utaitumia Ayatul Kursiyu kwa mpangilio ufuatao ili kutatua shida hizo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya salatul fajri siku ya Ijumaa baada ya salatul fajri basi utasali rakaa mbili lillahi ta'ala. Ina maana utasali rakaa mbili na kumuomba Mwenyezi Mungu shida yako ambayo inayokusibu. Baada ya hapo utafanya istighfar, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa Allahul hayyul qayyum wa atubu ilaik. Lakini istighfari hii utaifanya mara 100. Istighfari hii utaifanya mara 100. Halafu utamsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mara 100 pia vile vile. Lakini utasoma Ayatul Kursiyu mara 50, yani utasoma Ayatul Kursiyu mara 50. Na baada ya hapo kila mara 10 unapoisoma Ayatul Kursiyu taja shida yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako. Lakini pia utasoma majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafuatayo. Majina haya utayasoma mara 100. Jina la kwanza Kabir, ya Kabir. Jina la pili ya Nur. Jina la tatu Daima. Jina la nne Bariu. Jina la tano Hannan. Jina la sita Salam. Utayasoma majina haya mara 100. Baada ya kuyasoma mara 100 utatia nia yako ambayo inakusibu. Utamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi kadha. Hii dua ni kubwa sana, na kama una jambo kubwa zaidi la kimaradhi au kadha, basi utaisoma wiki nzima. Baada ya salatul fajiri unajitenga halwa kitako chako, unafanya dua hii kwa mpangilio, basi wallahi thumma wallahi utafaidika na utamshukuru Allah kwa msaada ambao utaupata. Barakallahu fikum alaika. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu pendwa hii ya Atibatul Mujarrabu. Fatana nasi ili ufaidike kwa mingi inshallah.